Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wakati siku ya jana akiwa ameachana rasmi na mama watoto wake Zari the Boss Lady. Stori za mtaani zinaibuka eti mshikaji pengine hajaumia kwa sababu hajapost chochote kuelezea namna gani ambavyo amepokea posti hiyo ya mzazi mwenzie Zari, kwamba maamuzi hayo pengine walikaa kwa pamoja au Zari ameamua kuposti yeye kama yeye na ameamua kulivua pendo yeye kama yeye. Na hata ukiangalia siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya wapendanao, posti ya Zari alipoposti kwamba yeye ameachana na Diamond rasmi na ameachana naye kimahusiano, lakini si kama wazazi, kwa hiyo watoto wataendelea kulea kwa pamoja. Diamond mpaka sasa hivi leo tunazungumza tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2018 hajaposti chochote, na zaidi ile posti yake ambayo aliposti jana akiwawish anti pamoja na dada zake kwamba happy Valentines kwao. Lakini pia aliposti jana usiku hiyo hiyo posti ambayo tuzo yake ilikuwa imekuja, clip ya video ambayo Salamu anapokea tuzo, ambapo kwenye caption Diamond aliandika thank you so much Sound City Africa, I receive my trophy today. Thanks a lot to my people for the votes. I'm humbled and grateful. Akaka emoji ya mikono fulani hivi miwili kwa maana ya shukrani, akamalizia na hashtag a Valentine gift, kwamba zawadi ya siku ambayo alipata siku ya wapendanao. Lakini walijiuliza kwamba Diamond wakati anampata Zari, Zari ana miaka mingi sana kwa maana ya umri mrefu, lakini Diamond alikuwa na miaka 25 tu, Zari akiwa na miaka 34. Na watu walijiuliza sana Diamond anafuata kitu gani? Sasa mitaani watu wanaibuka wanasema kwamba mshikaji pengine kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta, kwa sababu ukiangalia Zari si mtu ambaye wa njaa kwamba alikuwa na fedha zake. Pengine kitu gani ambacho Diamond alikifuata kule, ama watoto au vipi? Na kama watoto, pengine hawa watoto wawili basi ameridhika, ndio maana amefanya vitimbwili mpaka mama watoto wake amechukia, ameamua kuchukua maamuzi hayo. Hayo ni maswali ambayo watu mbalimbali wanajiuliza, lakini tukumbuke kwamba ile siku ya kupigia promo show yake Diamond Platnumz ambayo iliitwa Zari All the White Party, Diamond alisema ilikuwa ni tarehe 1 Mei mwaka 2015. Diamond alisema kwamba kabla mwaka huu haujaisha watakuwa wameingia katika maisha ya ndoa, yeye pamoja na mpenzi wake Zari the Boss Lady. Lakini cha msingi ni kwamba maamuzi ya Zari baadhi ya watu wamezungumza, lakini mkosoaji mkubwa kupitia Instagram Mange Kimambi alipoposti kuhusiana na maamuzi aliyochukua Zari the Boss Lady, akaweka picha ile ile ya ua la rangi nyeusi ikimaanisha kifo, ikimaanisha hatari, wakati jana watu walikuwa wakiposti maua ya rangi nyekundu akimaanisha love, upendo and all that. Sasa Mange kaandika no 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 honey you didn't leave Diamond, akimaanisha kwamba huwezi kumwacha Diamond. Diamond ndiyo amekuacha. How many time dogo alikuwa anakuonyeshea kuwa hakutaki, wewe ndio ulikuwa unamng'ang'ania. Ulichotakiwa kusema leo ni kwamba umekubaliana na hali halisi kuwa dogo hatokaa kutulia kwa ajili yako. Wewe usituchezee akili eti wewe ndio umemwacha. Dai, huna mshipa huo. Hata sasa hivi akiamua mrudiane, unarudi faster. Sema tu dogo amekausha nyambafu. Unajua kuzaa faster ndio kumkamata mwanaume. Umenyooshwa. Welcome to the single moms club. Ila mwenzio nao watatu. Alafu tusikie unadai child support, yani msaada kutoka kwa watoto wake. Ulishasema hutokaa kuomba child support kama kina Hamisa. Sasa huyo next nigga aje kutake over. Nyambafu, ulishaambiwa Kigoma hatoki boy. Ulidhani Bi Sandra kaje kuishi na wewe hapo kupiga mapicha tu? Kakuvuta karibu akufiksi. Bi Sandra katoa mguu South, hata ndege haijatua TZ na mwanae hakutaki. Mnajua Zari kachanganyikiwa. Zari ni fake, sijapata ona. Ati inspire the world of women. Inspire them to do what? Kusubiria ex afariki urithi courage ya mahouse girl wa South Africa inaonuka madeni ya benki na utoke kwenye nyumba ya mdogo wangu, na mimi nimekuwa ndugu kama led. Na akawa amemaliza hivyo Mange, lakini akamalizia kwa kuandika kuipesti ile posti yote ya Zari aliyoposti siku ya jana. Asante, endelea kuwa na Mwendokasi TV, mengi update, new story zote utazipata hapa hapa. Mimi naitwa Hamadi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante.